Mafadhaiko yao pamoja na kuchukizwa kwao. Ati kila mti ambao Baba hakuupanda, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo hukatwa na kutupwa wapi? Hilo hukatwa mara moja. Kama wewe ulipandwa na Mungu, ukweli utaufurahia. Kama wewe uko katika lile kanisa, katika hiyo korale, katika nafasi yoyote ile, katika mtaa wenu, kama hupendagi kuambiwa ukweli, wewe haukupandwa na Mungu. Hasha! Jua tu wewe ni pandikizi, ni muti pandikizi. Sasa neno la Mungu linatuambia utakatwa na kutupwa motoni, na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ndilo linaloumizwa na ukweli. Bwana tuhurumie sana, maana neno la Mungu tumelisoma kwamba kuna wale waliozaliwa na Mungu tunawatambua kwa matendo yao, na kuna wale waliozaliwa na shetani nao wanatambulika vivyo hivyo kwa kutokupenda ukweli. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu. Tuangalie namna Ayubu anatuambia. Kitabu cha Ayubu sura yake 14 mstari wake wa 7 inasema ikituambia, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Amen. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Amen. Amen, amen. Wewe uliye mwana wa Mungu unaweza kujeruhiwa na majaribu, unaweza kupatwa na shida. Yaani hizi pandikizi hizi zinakusonga wewe mwana wa Mungu mpaka kuna wakati unajikuta umekatwa na hizi miti ambazo ni pandikizi. Ulishaona mtu anaweza kukusakama mpaka na kunyima raha, unakutanana na wokovu unaanza kuukimbia na kuehepa. Lakini kama ulipandwa na Mwenyezi Mungu, neno la Mungu linasema hata kama watakufanyia njama, hata kama watakuangusha, hata kama utaanguka, mwenye haki hata akianguka mara 10 ataamuka tu. Amen, amen. Ati kwamba hata kama hawa wasiopenda ukweli wanaweza wakakusononesha wakakuumiza, kama vile Ayubu wenzake walimjia wakamwambia yawezekana, wakaweka na muhuri, haiwezekani wewe ulikuwa unatolea watoto wako sadaka na dhabihu, haiwezekani ulikuwa unasaidia maskini na wajane na mayatima, haiwezekani unaweza kupatwa na balaa na jaribu kama na hili, kama haukumkosea Mungu. Ayubu, tubu. Watu kama na hao wapo, lakini neno la Mungu linasema katika Ayubu sura yake 14 mstari wake wa 7 inasema ya kwamba kwani yako matumaini kwa mtu ambaye amepandwa na Mungu, hata kama anaweza kujaribiwa, hata kama anaweza kupotoshwa, hata kama anaweza kuwekwa ndani ya uchungu na mitihani kamzidi, lakini yako matumaini kwa huyu mtu ambaye alipandwa na Mwenyezi Mungu akakumbana na majaribu mazito na magumu makubwa, lakini yapo matumaini kwa yule aliyepandwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba hata kama mti ukikatwa, lakini yako matumaini ya kuwa utachipuka tena. Mwana wa Mungu, taka kupenda sana ukweli. Mwana wa Mungu, taka sana kupenda na kuzingatia ukweli. Acha distraction za hao wapendwa, acha distraction za shetani, ufuate ukweli. Ukweli utakuweka huru, ukweli utakufungua, ukweli utakuonyesha wewe ni pando lililopandwa na Mungu au la. Amen. Wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake imo katika Yesu Kristo. Kama ulipandwa kinaganaga ndani ya Yesu Kristo na mizizi yako ikawa ndani ya Kristo Yesu, lakini pakaja mawimbi yakakupeperusha, lakini kama umepandwa na Kristo, mizizi yako iko ndani ya Yesu Kristo kinaganaga, utainuka tena, kama lisemavyo neno la Mungu ati kwamba mwenye haki wangu hata kianguka mara 10, mara 7 atainuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa kama shina lako liko ndani ya Kristo, hata ukifishwa na majaribu na matatizo, lakini huo mti ukiachwa ndani ya udongo, shina lake kwamba ikisikia tu harufu ya neno la Mungu la ukweli, utachipuka tu. Unapoinamiwa na mazito na migogoro ya ulimwengu, jua kama Mungu ndiye aliupanda wokovu wa haki ndani yako, utainuka tu. Hata kama adui ameleta mapigo juu yako, ameleta maneno ya kukukejeli, na wote wakasema huyu mpendwa ameanguka, ameshindwa, lakini kama wewe umepandwa na Mwenyezi Mungu, usife moyo. Maji tu yakitiliwa tu utainuka hakika. Hata waliokuwekea misalaba wakasema kwamba huyu na mihuri tunaweka, amekwisha. Lakini huu mti uliokatwa, ukisikia tu harufu ya maji, utachipuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie katika kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu sura 7 mstari wake wa kwanza. Neno linatuambia namna gani? Marko sura 7 mstari wake wa kwanza mpaka 9. Neno linasema hivi: kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyo nawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliyopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi?
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. 8. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. 9. Akawaambia, vema mwaitaka amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kuna watu ni wataalamu, ni wafundi stadi, ni wajuzi, hawataki watu wafuate mafundisho ya Roho Mtakatifu, lakini wana mpangilio wa dini lao, wana mipango ya unafiki unafiki, wana mipango ya kutaka kufanana kama ni ukweli, wanaigiza kama ni wana wa Mungu, lakini ni mafundisho walipokea kutoka kwa wazee wao. Wazee wa dini letu wamesema, wametuarifu kwamba tuwe tunafanya hivi, lakini matendo ni machafu. Tuwe tunanawa, tuwe tunatawaza, lakini mengine yote tunaweza kuyafanya, hakuna shida. Yesu atakuwa atatolerate tu. Unajidanganya pamoja na dini lako, pamoja na mkufunzi wako, mwalimu wako huyo, mnadanganyana na mnadanganyika wote wawili. Sehemu yenu ni katika ahera, katika lile ziwa la moto. Fanya hatua, mwana wa Mungu, acha mafundisho ya dini. Kwa kweli madini yako yanapotosha watu. Yesu hajatuambia kwamba dini fulani hapa, hili dini ndo dini ambalo nimewaachia kwamba ndo linajaa wa malaika. Yesu hajasema kwamba uambatane na hilo dini ukijua kwamba madini mmejaa wanafiki na wakorofi, ndo wamejaa kwenye madini. Alafu kuna malezi ambayo naweza kusema katika hili dhehebu kuna malezi mazuri, hapo sikatai. Lakini usipite unazingatia kwamba dini langu ndo litaenda mbinguni. Uko naona watu wanauana kwamba dini langu ndo linapigania Mungu, linafanya vita vitakatifu. Unajidanganya kweli kweli, utajikuta ahera pamoja na dini lako, pamoja na kufundishwa na wazee kwamba ukitawaza mara 5 mara 10 ndipo napata msamaha. Upate msamaha ng'o kwa hayo mafundisho uliyofunzwa na wazee wa dini lako. Eti walifundishwa na wazee wao, walifundishwa na wanadamu wenzao. Taka sana kufunzwa na Roho Mtakatifu, ndiye kiongozi tumeachiwa. Mengineo hao watakudanganya, alafu siku moja utajikutana jehanamu. Nani alikudanganya kwamba mbingu ya Baba inaingia wale ambao wanatawaza macho, masikio, wanasukutua kinywa? Hiyo ni mafundisho ya dhehebu lako, hayakufikishi popote, hayakufikishi popote pale, mwana wa Mungu. Huo ni upotovu mtupu. Nani alikuambia hivyo ya kwamba dini lako linasema kawatusi watu, kakejeli watu, kawadharau watu, kawapuuzie watu, kaudharau ukweli wa neno la Mungu, uwe muongo, uwe mzinzi, uwe mwenye kutamani tamani, uwe mwenye hila, lakini uvae vitenge 3 au viwili, vitatu, vinne, alafu uvae masketi ya kufika huko miguuni, ujifunike hata uso wako ufunike, hata mboni tu njo zibakie, lakini zini, teta, fanya mambo yote ya ulaghai, lakini vaa mavazi ya kufika hata kwenye miguu, alafu ujifunge na uso wako, uache tu mboni za macho. Utamuona Mungu, humuoni ng'o.
Jehanamu utaingia pamoja na mavazi ya dini lako. Tunajisitiri kweli, ni vizuri kujisitiri, ni vizuri mavazi ya heshima, Biblia inatuambia, lakini pamoja na kujisitiri kwa ndani kwanza, kwa matendo yako, njia zako, je, ni za utetanaji? Je, unamtesa mwingine? Je, unamuonea wivu mwenye alifanikiwa, mwenye alipata tu kabaraka kadogo, nasikia kichwa kinakuuma, haupati usingizi, karibia uende kumroga, kumrogesha, karibia uende kutafuta na dawa kwa waganga ili uweze kumchawika. Karibia unamsema kwa nafasi zote, unajua ile kampuni amezini na wanaume, unajua lile gari lilinunua, yeye ni awala ya fulani, unajua ile mali iko nayo aliibia kampuni fulani, unajua vile vitu iko na chuuza alienda kwa satanisme, unajua hivi vitu amevipata hapa hapa tu, sio baraka za kutoka kwa Mungu. Yaani moyo unakusuta na kuuma, unakusimama mpaka na usingizi haupati. Lakini ukivaa manguo unavaa mpaka huko miguuni, shehe wako au pasta wako anakuambia mbinguni utaingia, peponi utaingia. Hilo ni pepo la shetani, sio mbingu ya Mwenyezi Mungu. Waendao mbinguni hawawi na tabia kama zako. Unatesa mtu mwingine mpaka na juta, unawafanya watoto wako wagairi kuzaliwa na wewe. Wako watoto ukiwauliza, ungepewa fursa ya kuokota kuzaliwa na wazazi, ungechaguaga kuzaliwa na hawa wazazi? Anakuambia ingelikuwaga tunapewaga fursa ya kuchagua kwa kuzaliwa, singelitamani kuzaliwa na hawa wazazi wala na huyu mzazi. Lakini mavazi unavaa unajistiri mpaka kwenye miguu, lakini wengine huku wanahuzunika. Kuko mwanaume utamwambia wewe na huyu mke wako, wakikwambia kwamba tunakupatia fursa nyingine ya kuokota upya au tunakurudishia kwenye ujanani, unaweza kulogota mwanamke tena kama na huyu ambaye uko naye? Unaweza kukubali kumuoa mwanamke kama atakwambia huku ni jehanamu ninakufa, nikipata hiyo fursa, hiyo bahati mpya kwamba niambiwe tu kwamba narudishwa kwenye ujana, nianze tena kuchumbia upya, siwezi kuthubutu kumuoa mwanamke kama huyu. Taenda kwa utaratibu. Yuko mwanamke kumwambia, wakikurudishia kwa bahati, wakuambia tunakurudishia ujanani, unaweza kukubali kuolewa na mwanaume kama huyu tena? Atakwambia nikipata fursa kama na hiyo, ninaweza hata kuishi hata miaka 30, 35 au 40, ni chuzi upya, ni chuzi vizuri, yani jamani, watu wengi wanaishi kwenye prison, kwenye jela, lakini anaona hakuna namna ya kufanya, basi Mwenyezi Mungu pokea roho yangu. Lakini akimpatia second chance, akimwambia, akipata ile fursa, wampatie bahati kwamba kwa mfano sasa yanatendeka, wakwambie huyu mwanaume mnakaa naye kweli mama, wakikupatia bahati nyingine kwamba iwe kama vile unageuzwa leo kijana tena binti, wanakuambia uolewe tena na huyu mume wako, naweza kukubali? Atakuambia ninaweza kuwa nimepona, wala siwezi kusubutu kuchagua mwanaume kama na huyu. Naweza kukubali hata nimalize miaka 40 bila kuolewa, bora ni chuzi mwanaume aliye sahihi, bora ni chuzi mwanamke aliye sahihi, bora ni chuzi wazazi walio sahihi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mioyo ya wengi imeumia, mioyo ya wengi imeumizwa visivyo kawaida, visivyotajika. Bwana Yesu atusaidie. Lakini utamkutana na vaa, yaani anavaa mpaka huko miguuni, anavaa suti, unasema huyu ndiye kabisa. Anawawekea mipango ya kuvaa, yaani msichanue nywele, wamama funikeni nywele zenu, yaani kana kwamba shetani amekuja kwenye kichwa. Alafu nyote mnatii sheria ya dini, mnafunika vitambaa 9, lakini hatugusii kwa maisha ya kiroho. Lakini ni mizinzi ya hatari.
Ni wanafiki wa hatari. Lakini wakishika Bible, wakishika vitabu vya dini, unasema huyu ni malaika. Lakini ni malaika naye wa giza, naye jibadili kuwa wa nuru. Haujasoma neno la Mungu kwamba shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru, lakini ni giza tupu tupu. Acha kushikilia hayo mafundisho mliyoyapewa kwa madini mnayazingatia. Zingatia yale mafundisho ya kutoka kwa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu hawezi kutudanganya hata kidogo, hawezi kutupotosha. Lakini wanadamu hao huwa wanatupotosha mara nyingi na kutudanganya na kutuletea, na wengine wanawaletea waumini wao sheria za manyumbani kwao. Anajua mke wake anamtembeza kwa magoti hivi, na wamama wote waumini wa kanisani kwake wanatembezwa kwa magoti hivyo hivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie wapendwa. Hajui kuiongoza nyumba yake, lakini yeye ni askofu. Ndiyo tunajua kila mtu ataubeba mzigo wake yeye mwenyewe kabisa, hiyo ni ukweli. Lakini maviongozi wengi wako wanaongoza kanisa, lakini huku njoo ukaangalie nyumbani kwao, mafisadi kweli kweli, madikteta kwenye nyumba zao, madikteta wale wa higher level, wanafiki wa honivo, wazinzi wa ajabu, watetanaji, wasengenyaji wa ajabu, wana miwivu hao, wana mawivu ya kishetani, wanakejeli watu wengine ajabu ajabu, ni wabaguzi, wanabagua jenda za watu wengine ajabu ajabu. Mwanamke usiseme kanisani, Paulo kasema. Alafu ukimuuliza Debora alikuwa nani? Je, haiko kwenye hii Bible? Alafu mtu mwingine nikamwona anasema aliyeshikilia sasa mistari ya kubagua wamama, eti mumeambiwa msiseme makanisani, hamna neno, mwanamke asipewe neno, eti kwamba mwanamke na anyamaze kimya. Alafu nikamuuliza Debora, sasa yeye alikuwa kwenye Bible gani? Debora alikuwa anafanya kazi gani? Je, hakuongoza taifa la Israeli? Hakukuwa nabii na alikuwa mwanasheria? Eti hilo ni agano la kale, hilo ni agano la kale. Usikie namna wanadamu wanavyodanganywa na kujidanganya wenyewe. Eti hilo ni agano la kale, kwani tutakuwa tunatoa tena zile sadaka za kwenda kutoa tena kama vile waliokuwa wa agano la kale walikuwa wakibeba njiwa wanaenda kutoa zabihu. Sasa nikamuuliza, je, agano la kale halifanyi kazi? Kwani sasa Yesu alishindwa kuvuta agano la kale aache agano jipya kwa sababu tumekuwa kwenye agano jipya? Alishindwa kulivuta? Kila neno litokalo kinywani mwa Mungu ni pumzi ya Mungu, tunapaswa kuiheshimu na kuitembelea na kuifanyia kazi. Lakini watu wengine wanamezea mengine ambayo wanaona kwamba yanawashinda, yanawashutumu, yanawagonga kidole, yanawashota kidole, wanasema hili ni la kale, hili lilipita na wenyewe walipita. No, liko pale pale kwa walio hai. Amen. Linafanya kazi kwa sababu Bwana Yesu hajashindwa kutoa agano la kale, tuachie agano jipya. Ni kimvuli cha hili. Amen. Sorry. Alafu akasema kwamba hili ni agano la kale, yeye hafuatanagi na agano la kale. Akapita na dokoa hii mstari yenyewe nafatana sasa na tamaa za mwili wake. Sasa ukimuuliza huyu Yaeli, je, Mungu hakumtumikisha? Ili sasa uje kusema kwamba mwanamke haruhusiwi kuzungumuza, haruhusiwi kufanya kazi ya Mungu. Wanawake watangazao injili ni jeshi kubwa. Je, hilo ni agano la kale au jipya? Mimi sasa sijui. Acha kudanganywa, mwana wa Mungu. Hawa Mafarisayo walikuwepo tangu hapo awali. Bwana tusaidie sana. Watu wa kugeuza geuza maandiko wanapokea Zile injili za kutoka kwa wazee. Mababu zetu walituambia muwe mnaabudu Liang'ombe, muwe mnaabudu kama ni nani, kama ni mababu zao. Lakini ukiwaambia Mungu amesema kwa neno lake ya kwamba usiwe na Mungu mwingine ila mimi Mungu niliyeziumba mbingu na nchi. Mapokeo walioyapokea kutoka kwa wanadamu wenzao, waliwafungia vifurushi furushi kwamba muvae mujieneze, lakini mengineyo msijali. Wanazaa watoto kando kando, wanaficha, lakini mavazi wanajivika mpaka huko kwenye miguu. Lakini ni wazinzi wa haya level, ni waongo wasioneneka, ni wenye chuki wa ajabu, ni watetanaji wa ajabu, ni watesaji wa ajabu, ni wabaguzi wa jinsia ajabu ajabu, ni madikteta kwenye nyumba zao ajabu ajabu, ni wanatawala wengine kwa ubabe madarakani mwao ni ajabu sana. Lakini wanakuambia vaa tu ujifunike huko, tawaza tu, ukimaliza tawaza basi Mungu anahesabu kwamba umetakasika. Hutakasiki ng'o, wala usijidanganye mbingu ya Baba utaingia. Jiandae, jehanamu itakumeza. Jivike tu, alafu roho yako ichafue, mwenendo wako uache zigizage, uwe mchafu mbaya. Ujiandae na jehanamu itaingia pamoja na mavazi yako hayo. Lakini jivike ndani kwanza, alafu nje jistiri tena, hapo ni vizuri. Lakini usifanye tu ya nje alafu rohoni umeoza na kuchakaa. Ni kama vile Yesu amesema, ni kama wanaonekana kama vile makaburi ambayo nje wamepakaa chokaa, inaonekana imependeza, lakini ndani ni mifupa mitupu mikavu. Alafu wanaonekana hivyo kama vile mtu anaweza kukosha kikombe nje, lakini ndani ni kichafu. Vivyo hivyo na wewe sheria za dini yako zinakufanya uonekane kama kikombe kilichooshwa nje, lakini ndani ni kichafu. Ukitaka kukinywea maji unasikia noze. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Anajisafisha kabisa, lakini maneno yanamtoka, yaani matendo ambayo anayaonyesha ni mpagani. Anateta mwenzake kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini anasukutua kwenye kinywa eti amejisafisha. Muendee yule uliyemteta, mwambie ndugu ABCD nilikuteta hivi, nisamehe na Mungu anisamehe. Hapo utatakasika. Kusukutua kinywa hakutakusaidia hata kidogo. Dhambi yako inabaki pale pale na kuchunga mlangoni. Bwana atusaidie sana. Taka kuzingatia ukweli, usitaki kuzingatia uongo, mwana wa Mungu unaye nisikia. Amen. Eti Mafarisayo wakaumizwa na maneno ambayo Bwana Yesu aliyoyasema ya ukweli. Naye Yesu akawajibu, kila pando asilolipanda Baba yangu litangolewa. Utangolewa au utastawi? Jibu unalitunza. Bwana tusaidie sana. Ikiwa kama una